Mheshimiwa Jafari Michael, jiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo yaliyoko Singida ni sawa kabisa na matatizo yaliyoko Geita DC. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Geita imepandishwa hadhi takriban miezi 6. Na tunaishukuru sana serikali kwa sababu imetuletea vifaa vingi, x-ray mashine, ultrasound, mashine za meno, vitu vya theater. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu hivi vyote viko store kwa sababu hatuna wataalamu na hospitali ile inaendeshwa na AMO na madaktari wetu wengi bado wako Geita mjini wamekaa tu ofisini. Je, ni nini kauli ya serikali kumwelekeza mganga mkuu wa mkoa apeleke watu wenye hadhi ya kuendesha hospitali ya wilaya?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumpokeza Mheshimiwa Joseph Msukuma kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kufuatilia hospitali ya Nzera katika wilaya ya Geita, na mimi nilipata fursa ya kutembelea hospitali na ni hospitali kubwa na iliyojengwa kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelekezo kama ifuatavyo. Ni dhambi kubwa sana kama hospitali imekamilika na vifaa vipo na haitoi huduma zile zinazokusudiwa wakati wataalamu sisi kama serikali tulishapeleka. Nitumie fursa hii kumkumbusha mganga mkuu na kumwelekeza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wale wataalamu wote ambao serikali imewapatia na wako mjini na hawako katika kituo cha kazi, kuhakikisha kwamba mara moja wanafika kule na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Jafari Michael.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la Singida halitofautiani sana tatizo la hospitali ya Mawenzi ya mkoa wa Kilimanjaro, ambapo hospitali ile imezidiwa sana na wagonjwa. Sasa swali langu kwa serikali ni wako tayari kusaidia kuongeza madaktari katika hospitali ile ya Mawenzi ili iweze kutoa huduma inayoridhisha kwa wagonjwa katika hospitali ile? Asante sana.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Jafari Michael, mbunge wa Moshi, kama ifuatavyo. Hospitali ya rufaa ya Mawenzi ni hospitali ya mkoa katika mkoa wa Kilimanjaro, na bahati nzuri na mimi nimepata fursa ya kutembelea ile hospitali. Kwa maana ya kuwa na madaktari, tunao madaktari wa kutosha. Changamoto ambayo tunayo pale ni madaktari bingwa, na hili tumeshaliona Mheshimiwa mbunge, na juhudi ambazo tunazozifanya sasa hivi ni kusomesha madaktari wengi zaidi na kuanza kuwapanga katika idara mbalimbali ambazo nimezisema katika swali la msingi, kuhakikisha kwamba sasa wale zile huduma za kibingwa zinapatikana. Lakini sambamba na hilo, tunaboresha mnyororo wa rufaa kwa maana ya kuboresha vituo vya afya na ujenzi wa hospitali za wilaya mbili ambazo zinaendelea katika mkoa wa Kilimanjaro, kuhakikisha sasa ule mzigo ambao ulikuwa unakwenda pale katika hospitali za mkoa uweze sasa kuchukuliwa na hizi vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na